Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu ya leo au ujumbe wetu wa leo utazungumza kuhusu kaifa, vipi nastakbil, tutaupokea au al-ashra min Dhulhijja, vipi tutayapokea makumi ya mwanzo ya Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ni neema kubwa sana ya kujalia Allah subhanahu wa ta'ala alibadati fi kulli wakti wa hin, ibada kila wakati na kila muda kuna ibada zake, kuna thamani yake, kuna utukufu wake mbalimbali. Lengo liyastatia insanu, ili aweze huyu binadamu alqiyama biha min wakti li akhar, ili aweze kufanya kazi na kutenda katika ibada wa kila wakati. Ukija wakati huu anatenda na ukija wakati mwingine anatenda. Wa istighlaluha fi takfiri dhunubi wal maasi, na kupatiza wakati huo kwa ajili ya kujisafisha, kutubu na makosa na madhambi allati yartakibuha fi hayatihi, ambayo binadamu anayafanya katika maisha yake. Fahadhi ibadat kathira mutanawia, ibada ni nyingi sana kabisa na kila namna. Sasa bila kupoteza wakati, hebu tuangalie al-a'mal allati yaqumu biha almuslim, matendo gani ambayo ataweza kuyafanya katika kipindi hichi kitukufu, masiku haya 10 ya Dhulhijja ambayo yatakuwa qarib kesho biidhnillahi au kesho kutwa kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ni swala zima la tauba an-nasuha, ni kutubia na maasi na makosa uliyofanya. Allah mtukufu anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, na tubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mupate kufaulu. Jambo la pili, tajannub irtikabi almaasi wal atham, ni kujiepusha mbali na kufanya maasi na madhambi mbalimbali, ili litakhallus min hadha jidar wala amal ala izalatihi, ili ujiondoe na ukuta huu mzito na ufanye kazi ili uzito huu uendelee. Ndugu zangu Waislamu, vile vile ndugu zangu Waislamu, Muislam apatize masiku haya kwa kutenda ibada mbalimbali. Ibada yenyewe kusali, kuzidisha kusali sala za sunna na nawafil na sala mbalimbali za usiku na nyinginezo. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu ni swala zima la funga. Ajitahidi katika siku hizi kufunga na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hasa funga ya siku ya Arafa. Ni siku tukufu yenye fadhila kubwa sana. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, ajitahidi sana katika swala zima la sadaka, kutoa sadaka na kuzidisha itaamu almasakin walyatama wabni sabil wa ghairihim, kuwasaidia na kuwalisha maskini, kuwalisha mayatima na vile vile na waliokatiwa na njia, wenye mitihani na misukosuko mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, vile vile istighlal Wakati huu utumie biqiraati alqurani karim bishakli mukathaf, ujitahidi sana kusoma Qur'ani tukufu, yani kwa hamasa zaidi kabisa kila wakati. Wal mulazamati istighfar, na vile vile zidisha, ongeza, jilazimishe kuleta istighfar kila wakati. Wa dhikri llahi taala, na kumkumbuka Allah kwa kuleta nyiradi na dhikri mbalimbali na ibada tofauti nyingi tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi tupokee au tuyapokee masiku haya kwa ibada mbalimbali. Wallahu a'lamu ahkam.